So mi naanza.
Well,
Ya, mambo vipi ndugu mtazamaji? So hii ni Mr. Njwege TV, bila kusahau make sure umesubscribe na kushare na kucomment, utakomentisha sana. Na leo hii nipo na kijana maarufu sana, anaishi Illinois. Nimekuja naye kupiga mastori kuhusu mziki wake, kuhusu maisha yake. So unaweza ukajitambulisha, mambo vipi brother, jambo, unaitwaje kwa majina kwa watu ambao hawakufahamu?
So kwanza mimi niseme kwanza mimi niko poa, namshukuru Mungu niko fresh. Ya, ni kwamba kwa watu ambao wananifahamu, mimi naitwa Blana B Bloody K, what's up? What I do my nigga holla baby, mtoto wa nyota tatu Sunday Mjeda. Kamanda siku hizi napenda kuniita The Blood. Kongo boy msela safi mtoto mdogo niko hapa. Yoyote.
Hiyo ni jina tu. Unaweza ukarudilia tena.
So bana, kwa majina naitwa Blana B Bloody K, what's up, mtoto mdogo msela safi Sunday Mjeda Kamanda. Ya, watoto wazuri napenda kuniita The Blood. Ya, msela safi mtoto mdogo niko hapa yoyote ajitokeze.
Yes, nadhani wamesikia jina lako. So, kwa mtu ambaye asiyekufahamu, unaishi maeneo gani?
Yeah. So mi naishi Illinois, Rock Island. Ya, ndo nyumbani, ndo nyumbani kabisa.
Okay.
Yeah.
Yeah, Bloody K ni mwanamuziki.
Ya, Bloody K ni mwanamuziki, pia ni mwanasanaa. Yaani anafanya vitu tofauti tofauti. Yaani kwa kila engo nipo, kucheza mpira, kuimba, kudance. Yaani utanashati, yaani vitu fulani hivi, yaani amazing. Ya, nipo.
Nadhani wamesikia mambo yako.
Yeah.
So, umeanza mziki mwaka gani?
So mi nimeanza mziki 2010.
2010 ndo umeanza kuimba
Ya, 2010 nimeanza mziki, na nilivyoanza mziki nilikutana na blaza fulani hivi anaitwa Estetike Mboy. Ya, ndo alivyoniona mimi akanikubali, akasema dogo una kitu. Ndo mwaka huo ndo mwa 2010 ndo nikaanza kufanya mziki. Ya.
kabisa. So, kazi zako nazionaga YouTube, naonaga kabisa yani una talent na kazi yako nitaitia hapa ili watu wenyewe hawajui kazi zako wataona.
Ndio.
So, ulipoanza mziki ni changamoto gani ambazo ulipitia?
Kabisa katika changamoto, unajua katika hizi kazi hakukosi changamoto kwa sababu una kitu lazima utakutana na vigingi kibao.
Yeah. Okay.
Bro, kuna kipindi mimi nilikuwa naimwa show. Kufanya show mtu anakunyima, anakwambia mpaka umuonge hela. Umeona hicho kilikuwa kipindi cha 2013 hivi.
Ndio.
Umeona? Yaani mtu anakunyima show, unamuomba bro, mimi nataka nifanye kitu ili nitengeneze kitu fulani hivi ili watu wanione, lakini mtu anakubania, lakini una force. Unajua Mungu amtupe mja wake, lakini hivyo tulipambana yani misukosuko kibao.
Kabisa.
Ila tunamshukuru Mungu kwa hii kidogo tuko nacho na kidogo hichi tunachokifanya, tunamshukuru Mungu, ya tunaonekana.
Yeah. Nasikia yani hiyo ilikuwa changamoto. So, kuhusu wazazi wako, kwa maana wazazi wengi hapa hawakwagi wanasapoti watoto wao waingie maswala ya kisanii, unaona maswala ya mziki.
Ndio. Ndio.
So, kuhusu wewe, kuhusu hicho kitu, mzazi wako alichukuliaje hicho kitu ulipoanza mziki?
Ya cha kwanza mimi nitaongea kwa watu ambao wananitazama.
Yeah.
Pia kama kuna wazazi, pia kuna vijana wenzangu au kuna vijana ambao kama ni wadogo zangu au wakubwa, ya nitawaambia wote kwa jumla na wababa pia. Jamani, ukiona mtoto wako au kijana jirani yako anafanya kitu fulani ambacho kinaweza kaleta kitu fulani kwa jamii, kwa picha nzuri, support.
Okay.
Mimi mamangu alikuwa ananisupport. Yaani katika mambo ya muziki, mzee nani, au ndugu zangu wote walikuwa wanapenda kunisupport katika hii swala la muziki. Lakini nilijipa moyo kupambana kwa sababu najua hichi kitu kitakuja kuwafanya wajisikie kama wako nafasi gani. Lakini namshukuru Mungu, unajua unachokuwa unakifanya watu waweze kapenda. Lakini wakianza kuona mafanikio, sometimes wakasema kumbe hapa kuna kitu. Sasa hivi napenda sana, nashukuru familia yangu wananisupport. Ya, ila mwanzoni kulikuwa changamoto sana kuhusiana na familia.
Okay. So, bila hapo naweza nikaambia wazazi. So wazazi, ukiona mtoto wako yuko na talent, iwe mcheza mpira, iwe mziki, iwe dance, usimkatazie aache kufanya hicho kitu, kwa maana hawezi jua kesho yake iko aje.
Ndio.
So, Niliona unaachia mziki kama ilikuwa juzi, achana nao. Unaona? Ukaimba marafiki, yani marafiki ambao tuseme wanakuaga wakati wa raha, wakati wa shida hawakui na wewe. So hiyo mziki kabisa yani yeah, ulikuwa mziki mzuri sana yani. So idea ilianzaje kwanza?
Yeah, thank you. So hiyo idea nilikuwaga wapi?
Yeah.
Kuna kipindi nipo bado Afrika, nipo Afrika. Kuna hiyo idea nilikuwaga, kuna mshikaji alikuwaga mtu wangu wa karibu sana. Before nilikuwa naenda mikoani ya na bless kidogo kile ninachokipata ya na bless.
Yeah, kabisa.
Before nilivyorudi home, si unajua tena karudi home, ila katika hali iliyopitika sikupenda. Na pia nilianza kuona jamii jinsi wanavyoishi na mazingira nini, nikaona fresh. Mbona hapa kuna kitu naweza kukifanya ili tujue tunaishi vipi. Alafu watu tunaishi nao karibu ni watu wabaya zaidi.
Yeah, kabisa.
Ndio nikapata hiyo idea, nikatengeneza hicho kitu, na hicho kitu nilikuja kutengenezea nishakuwa nilifanya video Afrika, kila kitu nikafanyia kule. Umeona? Lakini katika pointi idea ni kwamba watu tunavyoishi nao na watu ambao wanaokuwa na sisi karibu ni watu wabaya sana, kwa sababu unaweza kumwambia mtu bana, naomba unisaidie kitu fulani, unakuta mtu anacho lakini hawezi.
Ndio.
Na ndio maana nikamwambia bana, kuna watu unaweza kuwa nao katika raha, katika maisha yote, lakini ni watu wabaya sana.
Katika raha.
Kwa hiyo inatakiwa achana nao, kama ushawaona achana nao.
Yeah, kabisa.
Yeah, kabisa.
So hiyo ni ukweli kabisa.
Ukiona mtu kama hakufai, yani ushamuona, yani pigo zake sio fresh, yani wewe jikate.
So baada ya hiyo mziki nikaona tena uliachia mziki ambaye nimesahau jina, sijui unaitwaje hapo.
Nimeachia ngoma nyingine inaitwa I Miss You.
Aha, I miss you.
Yeah.
So kale ka mziki ni kama vile mwanamke anakukimbia yani.
Yeah.
Unaona, je, ushagapitia changamoto labda ukaachana mwanamke ukaachana naye?
So hiyo changamoto ilitokeaga kwa blaza yangu.
Okay.
Yeah. Kuna kipindi blaza yangu alikuwa home, ya siwezi kumtaja jina.
Yeah.
Ya alikuwa home hivyo, nimetoka, nilikuwa kwa sababu ana kwake na mimi ya nilikuwa natoka home nikaenda kwake kwa blaza. Nikaenda nimtembelee blaza. Nikafika pale nikakuta vurugo.
Ndio.
Ya vurugo kibao. Sasa sio kwamba alikuwa anagombana na mkeo, alikuwa anagombana na nani? Na kaka yake na mke wake. Umeona? Sasa ikabidi niangalie, nikaangalia picha na vurugo, namtuliza blaza yangu.
Ndio.
Lakini kuuliza blaza vipi, shida ni nini? Haelewi, eti mazingira, eti demu anasema eti kwamba hapa nini, hapa chochote, anaona kama anateseka, sijui ndo kaamua kwenda, alafu kaka yake kaja hapa kuja kufanya vitu ambavyo havieleweki. Oh, kumbe ndo hivi. Sasa ndo nilipataga idea kwa blaza pale, ndo nikaandika ile ngoma.
So hiyo mziki kabisa, pointi ambazo naweza kupa ni mziki mkali yani.
Yeah. Ndio. Thank you.
Aha, baada ya mziki Bloody K anajihusisha na kazi ni ipi nyingine ya pembeni?
So before mimi nafanya vitu ambavyo nafanya kazi tofauti na mziki, nafanya role model ya pia ni mtu ambaye nafanya watu kwa wale watu ambao wanataka kufanya kitu kama music kama nini, nafundisha watu kufanya kitu tofauti tofauti.
Yeah.
Lakini kutokana na hivyo, unajua tofauti na niseme tu tofauti na mziki, sijui kama kuna kazi nyingine ambayo naweza kuwa naifanya, lakini kazi nyingine ninazoifanya mimi ni siri yangu yani.
Ndio.
Yeah.
Okay. Na wewe hapa Illinois kuna wasanii wengi kibao. So wewe kwa talent yako, kwa mziki wako, yani uko kama namba ngapi hapa Illinois?
So hapa kwenye Illinois siwezi nikasema mimi namba ngapi.
Yeah. Kwa sababu nasema hivyo, niliona juzi una posti The King of Illinois.
So
Unaona? Ndio maana nakuuliza hiyo kitu. So kasema wewe ndo msanii namba moja hapa Illinois.
yeah.
Sasa hicho kitu inakuwaje yani?
Usiseme Illinois. Yani sema kabisa yani.
Amerika yote, Marekani, wewe ni namba moja na hakuna msanii ambaye
Yani Marekani. Yeah. Yeah, niliwahi hicho kitu niliwahi kukiposti kutokana na watu, kwa sababu usioni kuna watu wengi wanavuma au wanaimba, Ya, mimi sipendagi kufanya vitu kwa kufata mkumbo au kufanya kitu kwa sababu ya fulani amefanya acha na mimi nifanye.
yeah. Ndio.
No, mimi sikuwa nafanya hivyo vitu.
Yeah.
Nafanyaga kile moyo unachokitaka, natafuta kitu watu wanataka kitu gani. Yani niliwahi kuposti vile kwa sababu wale wote ambao unaonaga wote wanaimba, eh?
Ndio.
Yani nilianza, ndio maana nimekwambia nilianza 2010. Sawa, 2010, na ndio maana nikajiita King. Na ndio maana naitwaga King Best Melody. Umeona?
So maana King Best Melody ndo maana yake gani?
Yaani nakwambia mimi ndo mfalme wa sound zote, kuimba, kuandika, kila kitu.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kusema ila kwamba kutaja mimi ni nani, mimi sina laga hilo.
Ah, nimeona.
Ya, ila watu wenyewe niliandika vile kwa sababu hilo waelewe. Na ninavyofanya vile, ninapopost na kusema, ila watu wenyewe wanaona wenyewe.
Yeah.
Wanasema ya kaka huyo hapa kaongea.
Ah. So unaimba mziki gani? Miziki na aina tofauti nyingi, kuna rapa, kuna R&B, kuna ingine naitwaje ile hii mziki ya Mungu ndo wanaitagaje?
So ya gospel
Ah, gospel, na ingine naitwaga na nini?
bendi sijui 7
Yeah, so wewe unaimba aina ya mziki gani katika hizo?
naimbaga aina zote.
Ah,
Ya naimba hip hop, R&B, bongo flavor, naimba miziki tofauti tofauti nafanya.
yeah. Yaani aina zote unapiga yani.
Yaani ukija hata kwa kitaarabu na kuimbia. Yaani ukija hata kile sijui kinanilio nasemaga nini? Kaswida na kuimbia, ukija kikwaya na kuimbia, ukija kigospel na kuimbia, yaani kote nipo.
Kaswida kabisa.
Ya, na ndio maana kajiita King Best Melody. Ya.
Yeah, the king of melody.
Lakini kuna watu wanajitegemea sehemu moja, yaani hawezi katoka, yaani ni pale. Na ndio maana watu wanawazoea vibaya. Lakini mimi kwa tofauti, uje kivyovyote, uje kwa hip hop, tutapambana bro. Yeah.
Hakuna mpinzani.
Hakuna.
Okay. Tukija mapenzi, so umeoa aiza una girlfriend?
Ya before na chumba naye yupo. Ya, ila kidogo kuna tofauti tofauti. Si unajua yuko mbali na mimi niko huku.
Yeah.
Before kuna mambo tunazinguana kidogo. Kwa hiyo na ndio maana nimesema nina mchumba lakini before tunazinguana kidogo.
So ikitokea kuna dada anaona hii interview anasema, ah, ule jamaa mbona ni msela safi, anampenda, so itakuwaje hicho kitu yani?
Mimi nitamwambia apende tu muziki yangu. Ya, ndapenda apende ngoma zangu ila mimi nina boyfriend. Ya, nina girlfriend niko naye.
Yeah. Nadhani wamesikia hicho kitu.
Kwa ndio.
So ndugu watazamaji, hii ni Mr. NJWEGE TV na huu hapa tumekuwa tukifanya naye interview, anaitwa jina yake nimesahau, ni jina ndefu aisee.
Ya.
Bloody K, what's up nigga?
Bloody K, what's up nigga? Asa jina gani unatumia kwenye mtandao wako TikTok, Facebook, YouTube?
Ya, mitandao yote ya kijamii, Instagram, YouTube, Twitter, X.
Yeah.
Facebook.
Facebook.
Yani mitandao yote unayojua kwa sababu kuna mitandao mingine natumia mitandao mingine kibao.
Inabidi jina lako nitaiweka hapa ili
Ya, ni ile Blady K Mkongo Boy. Ya, kuna wengine unaweza kaikuta Blady K Official Mkongo Boy. Kwa hiyo ni mimi tu. Ya.
Yaani ukiandika Bloody K Mkongo Boy utampata.
Yaani ukiandika tu Blady K Mkongo Boy, kwa hiyo unaweka BLADYKAY.
Mkongo Boy. Okay.
Unaweka pale mbele, unaweka space kidogo, unaandika MKONGO,
Ya, we nitaandika, usijali hata kuambia.
vyote hivyo unamalizia.
Tawatilia hapa, usijali.
Yeah.
Ora, so kwa kumalizia hii interview, ni kitu gani ambacho cha mwisho unaweza ukawaambia watazamaji ama kama kuna ujumbe? Ah, okay. Kwa watu ambao wanakusemaga vibaya mtaani kuhusu mziki wako sijui ukoje, huyu jamaa juu imba inakuwa, unawaambiaje hao watu?
Anapenda sana. So hivyo vitu vinanitokeaga kila siku.
Ya, changamoto hizo za mtaani.
Napenda sana mtu anayeniambia hivyo vitu kwa sababu nakutanaga navyo vingi sana. Na watu wa karibu tunaishi nao wananiambia unajikuta uko nao tu.
Before unajikuta tu analalamika, alafu anakuwekea kitu ili ujisikie vibaya, kumbe ajui kama ndio furaha. Unakuta tu huyu ndo msanii wangu huyu, yaani huyu ndo anajua, yaani wengine ni mfala tu.
Okay.
Kwa hiyo ni changamoto nazipitiaga sana.
Kabisa.
Kwa hiyo kile kitu kwangu haikuwagi inanipa hasira wala nini, ila inanipa mimi nguvu ya kufanya kitu, kwa sababu anapotaja ya madogo ameanza juzi, kwa hiyo hakuna kitu kinaweza kanitisha. Kwa hiyo ni kawaida, kwa sababu tushakutana na vingi sana.
Okay. So tunakuja kwa drip check. Tunaona kuna machene chene hapo, kuna mapage, kuna kiato kipo hapo, kuna suit. So nakatia kwanza hii hapa ili nije eleweshe.
Yeah.